Eli, tupa hiyo mawe urudi darasani wewe.
Celine, uko na shida gani?
Huyu mtoto huyu wa aina gani?
Hai.
Teacher Viola. Huyu sidhani kama ni mwanadamu.
Huyu.
Sijai ona mwanafunzi kama huyu.
She's too much.
Alafu naniambia anaishi na wazazi wake vizuri nyumbani.
I really wonder.
Huyu kwa hii shule hapana. Simhitaji kwa hii shule. Sawa.
Sawa.
So you go back to your eh?
Okay.
We.
Unakanyaga nani wewe?
Shida yako inakuwa nini?
Unakanyaga nani?
Wewe angalia hapa, shida yako inakuwa nini?
Unakanyaga nani?
Hauna heshima?
Sisi tunakaa rika yako.
Acha kuniangalia.
Angalia venye anatusize.
Mimi ni rika yako.
Una nani?
Wewe kwanza unatoka wapi wewe?
Unajua nani mnaguza nini?
Mtoto tu.
Eh, ati unaongea nini wewe?
Hata akina adabu.
Mnajua nani mnaongelesha?
Si ni mtoto tu.
Hey, watoto wa siku hizi haki. Ah! Kuja hapa, kuja, kuja, kuja hapa. Haujafunzwa adabu wewe.
Huyu ni kama hajafunzwa.
Babako ni nani wewe?
Huyu hajafunzwa huyu.
Acha inu. Hey, hey. Enda. Enda. Hata nimekutana na wewe siku hizi. Mimi. Ati Kuja mimi lazima nilipishe.
Acha jua.
Tuende. Kazi nijazie akili hivyo.
Aina ya baraka. Baraka.
Barabara nipite. Kwani huwezi pishana ile side?
Karibu.
Manifanye boji kwenu ni matajiri sawa tu.
Mjinga. Eh? Unasemaje? Wewe, mambo mbona?
Mm. Kunigonga.
Unakuwa unajua unakuanga mjinga kila siku.
Ah, wewe ni mwerevu.
Na wewe siku hizi vile tangu wewe kwani ulioa mwizi kwa nyumba ama?
Eh. Nakwambia wana bibi ananingojea vizuri, natoka nje kufanya.
Yaani tangu wewe jamaa na yaani upatikani is like sasa nashindwa ni nini bai?
Hapo kwa sababu kwa adabu.
Sasa pia wewe unaona mvua inanyesha, mvua inanyesha, baridi baridi iko, nataka nitoke nje. Toka nje kufanya nini?
Eh? Atutoke nje ufanye nini? Wewe unajua maana ya kukaa kwa nyumba ya mioto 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 mioto. Unajua result ni nini?
Kwani nini?
Haya, utazaa tutoto tu twingi kama sijui kama sungura. Sijui nani atakulelea na mwenyewe una uwezo wa kulea watoto, utajua hujui. Ati.
Heri mimi nikifanya nikisaa watoto wenye tunafuatana tunafuatana tunafuatana, lakini baraka tunafanana na mimi. Wewe na unasunguka nje, unasunguka nje. Nakwambia bibi atazaa mtoto. Atafanana na majirani, my friend.
Eh?
Eh.
Wewe niambie. Wewe katoto. Simama hapo.
Saini saa ngapi?
Dakika.
Saini saa ngapi?
Saidi saa ngapi unatoka shule? Sina kuuliza saidi saa ngapi unakutoa tu macho kama paka nyati imeshika panya. Eh?
Mtoto mdogo kichwa ngumu, macho kama panya.
Nini bana wewe? Si unauliza swali unajibu.
Watu wakubwa kama sisi tukikuuliza swali unafaa ujibu. Angalia hawa.
Kaone vile kanaka.
Shida yenu ni nini? Nyinyi watu wakubwa lakini hamna akili.
Eh?
Hebu wewe tingiza kichwa yako tuone kama uko na akili.
Niko sawa? Mtoto mdogo kama unatuambia sisi hatuna akili.
Nyinyi watu wakubwa lakini jiangalieni, mnavaa manguo zinafanana na skirt.
Eh? Ati
Huru. Kuja hapa.
Nitakufunza adabu kama nyumbani wakufunzaga adabu utaniambia. Manywele hivi, manywele hivi. Kufunza adabu na kufunza adabu. Wewe unafunza adabu. Hizi manywele yaka. Kana baka ingia tu kwa shule.
Kasame.
Wewe jaka.
Fanya hivi, fanya hivi. Nani? Kalete. Kalete. Kaeka hapa.
Vitoto vina adabu. Sijui vinalelewa na wazazi wa gani?
Sasa akisema ati anaenda kuambia baba yake atafanya nini?
Atafanya nini kwani? Kwani wanani? Amka uende kunyumbani hata. Amka. Mtoto bila adabu. Amka. Kwenda. Mtoto bila adabu.
Hata sio ukienda kuambia baba yake ndio mmechapwa huko. Enda.
Kwani babake nani anatuchatishia hapa?
Acha kumfa. Enda mseme mkuje na yeye.
Mtoto yale.
Acha ambie babake akuje tumuunde.
Hata hii tunapiga.
Eh.
Kwani
Acha kuje tumuunde. Umefanya nini? Umesema kwa nini? Hawa wawili. Huyu mtoto mnamjua?
Tunamjua
Tunamjua kama nani?
Ati mnaniambia mjui mtoto?
Tunamjua kama nani?
Sisi tunamjua kama nani?
Pita huko. Shika hii. Mimi ni wakora. Mnapata mtoto kwa barabara ya kupata. Piga magoti. Kuja, kuja. Omba watu msamaha. Omba mtoto msamaha. Muombe msamaha. Nasema muombe msamaha. Omba msamaha. Muombe msamaha. Muombe msamaha.
Msamaha.
Muombe msamaha.
Msamaha, msamaha.
Mtauliwa, ombeni msamaha.
Muombe msamaha. Jaribu kimbia, piga magoti. Magoti hapa hii. Piga magoti hapa.
Hey, Baba Seli. Nini?
Hii tabia ya vijana kusimamisha mtoto wangu akimpiga kwa barabara. Wanampiga kwa barabara. Hawakujua wanacheza mtoto wa nani?
Sasa wafanya si umewaumiza sana na wewe.
Hawa nawaua kwanza nawapeleka station sasa hivi.
Ai, haifai kabisa.
Hawa ni wakora.
Au unawashika tu na unawapeleka, si ati unawafanya hivyo.
Kwanza huyu mweusi ananiangalia, unaona ananiangalia.
Hiyo si mzuri. Sawa.
Hawa wanafaa discipline.
Eh,
Mtu asiwahi kucheza na tena, sawa?
Wasamee tu.
Siwezi watu kama hao hawafai kusamehewa.
Wasamee tu.
Piga
Wanachokoza mtoto kwa nini?
Ona, usiwafanye hivyo mama, usiwafanye hivyo. Sawa.
Wamepiga mtoto, wana vile wamepiga mtoto. Wewe mzee, hawa vijana wanafanya kazi gani kwa hii
Nini kinaendelea hapa?
Basi tunakufa tuokoe.
kijiji?
Ngoja kwanza, nini kimeendelea hapa?
Hawa vijana wanakaa kwa barabara wakichokoza mtoto wangu akitoka shule.
Sasa Afisa, na wewe unajiangalia unapiga wa raia hivi.
Wamepiga mtoto wangu vibaya sana. Sasa si wanakosa?
Bana, wewe unakosea. Sikiza kwanza.
Na ndio inaonyesha sasa watu wakiona mtoto mdogo wanaanza kupiga wakipita barabara.
Ni sawa, lakini sasa amepigwa kwa sababu gani?
Huyu mtoto kwanza umempiga juu ya nini?
Number one, before Ngoja kwanza pande.
Huyu ni mtoto mdogo. Unafaa uelewe.
Unajua wewe ni mtu unajua unaweza shtakiwa saa hizi.
Kwanza hii nawafunga nayo.
Au unajua unaweza shtakiwa?
Nawafunga na hii.
Unaweza shtakiwa saa hizi.
Makosa gani? Huyu ni mtoto mdogo.
Unajua mtoto alikosa nini?
Mtoto hana makosa. Mtoto mdogo anakuwa na makosa na
Number one, before ufanye kitu kama kwanza wewe ni askari. Unajua sheria. Umepea mtoto kiburi. Mtoto sasa mtoto umekuja umepiga hawa watu bure.
Si ndio sasa ndio nataka kuwapeleka kwa sheria. Lazima ni wa discipline ndio niwapeleke kwa sheria.
Umefanya makosa kubwa sana.
Kwani mbona hakupeleka kwa sheria ndio wa discipline mtoto wangu?
Yako iko very excess sana.
What is excess?
Ona venye ume nini discipline.
Vijana wawili, mtoto mdogo kama huyu.
Eh?
Wewe unaweza sema namna gani?
Ungewashika, ungewashika tu na upeleke huko ndani.
Na ndio nataka ni wa
Sikiza, sikiza afande. Namba moja. Oh, tulia, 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 simu tulia basi. Tulieni kwanza. Najua mnaumia. Angalia vile umeumia. Angalia, ona, ona.
Wewe.
Okay. Wewe, hao walikufanyia nini? Sikiza. Mtoto hawezi pigwa bila makosa.
Huyu ni mtoto mdogo.
Lazima kuna kitu alifanya.
Muulize.
Kuna kitu yenye ulifanya mama?
Nilitoka shule akapata natoka shule akanichapa.
Huku watusi?
Eh, walipata natoka shule akanichapa.
Una you see?
Uongo.
Simuona?
Sikiza.
Shule unamchapa.
Kwanza afande, unajua saa hizi unaweza shtakiwa saa hizi kwa hii makosa umefanya. Unajua hivyo? Unaweza shtakiwa saa hizi.
Hao ndio wanafaa kufungwa.
Tulia, unaweza shtakiwa. Unaweza shtakiwa saa hii. Hii umeumiza watu wenyewe bure. Mtoto hawezi fanya ukapiga watu hivi.
Umesikia ametoka shule wakamfanya.
Ametoka shule, we walifanya nini?
Huyu mtoto alitoka, tumekaa tu hapa vizuri. Nikamuuliza tu vizuri swali, umetoka shule mapema kwa nini? Mtoto kujibu alinijibu, alinituza ati navaa manguo zinakaa maskati. Huyu mtoto ana adabu.
Huyu sasa.
You see?
Ana adabu huyu.
Huyu.
Umeona? Umeleaje mtoto wako?
Mtoto wangu hawezi fanya kitu kama hiyo.
Hapana, mtoto hawezi kufanya kitu kama hiyo nini?
Hapana, iseni kuseni kuchukua sheria.
Anasema ni ukweli. Ongea.
Suna, juzi.
Umeona?
Salim, hii mambo watu wanaongea ni ukweli.
We mtoto, hebu sema ukweli, unashikia nani kiuno? Toa mkono kwa kiuno. Ukiongea na mtu mkubwa. Umeona? Umelea mtoto vibaya alafu unakuja, umeona?
Salim, umekuwa aje mama?
We?
Umelea mtoto vibaya, wewe unalea mtoto vibaya, unalea mtoto vibaya, unataka nini? Sikiza nikwambie kitu moja. Wewe mtoto, nimekuuliza, ni ukweli chenye anasema?
Simtoke hapa, pelekeni ujinga huko.
Mayo.
Umeona mtoto yako?
Salim, mbona unaongeleza watu wakubwa hivyo?
Umeona?
Hey.
Eh? Ni hivyo tu.
Yaani anashikia watu wakubwa
Sikiza.
Mbona
kiuno.
Ah, nimekukataza uache kuchukua hatua ya ujinga.
unaongelesha watu wakubwa hivyo? Eh? Ah ah.
Watu sikiza, no, wewe ndio umelea mtoto wako vibaya.
Sikuwa najua mtoto anaongelesha watu wakubwa hivyo.
Number one, mtoto lazima akikuja kwa nyumba, mtoto huyu anapitanga barabara hii, si mara ya kwanza kumuona.
Mbona unabehave hivyo?
Watu wengi sana wanajua mtoto yako. Si wa kwanza hivi.
Sijamjua hivi.
Sio tu hujamjua hivi, unajua. Kwa sababu unambebea, unamfanya anakuwa na kiburi. Wewe juu ni polisi, mtoto wako hawezi fanya nini makosa. Akifanya makosa unakuja unapiga watu. Hivi unampatia kiburi. Sasa sikiza, sikiza wewe afisa. Mimi ndio naongea. Sasa hizi unaumiza watoto wenyewe bure. Mtoto umempatia kiburi. Umesikia? Sasa angalia, anajibu watu vile anataka, si mara ya kwanza mara ya pili. Mtoto wako anatoka shule akiulizwa maswali.
Wewe umefunza mtoto wako vibaya sana.
Huyu mtoto sijamjua hivyo.
Mtoto before ufanye kitu lazima.
He's a very good discipline. Anakuwa na discipline nzuri sana mtoto.
No.
Yaani anaogopa mpaka watu
Discipline gani mtoto huyu?
Hata nimeshangaa.
wazima.
Angalia, angalia umeumiza watoto wenyewe bure. Ona, ona, ona. Hii ni nini sasa? Hii ni nini? Number one, gharama angalia, umeenda gharama ya ujinga tu kwa sababu ya kutokufikiria wewe ni polisi.
Ndugu yangu amenivunja mkono yangu.
Umechukua sheria mkononi juu wewe ni polisi.
Eh? Umevunja mkono? Yenyewe nimeona muongee kitu ya muhimu sana. Kwa sababu mimi nilishangaa mtoto anapigwa kwa makosa gani? Kumbe enda kwa nyumba kabisa.
Nimekwambia usigombane mtoto.
Nakuja kwa nyumba nikupate huko.
Sikiza, mtoto unamuongelesha akuwe na adabu.
Eh. Fanya hivi.
Unamuongelesha kwa upendo na heshima ili mtoto afanye nini?
Mimi nitajua vile nitadiscipline mtoto wangu.
Lakini usimpige, hata ukimpiga utakuwa umekosa.
Usimpige.
Lakini kitu ya msingi hapa, wacha tupeleke kwa hospitali.
Mtoto inafaa kuongelesha. Chukua watu peleka hospitali. Chukua watu peleka hospitali. Wacha kuwashika vibaya vibaya.
Amka. Eh, umevunjika masikio?
Amka, amka, amka. Wewe afisa, watu wakaengi hivyo.
Amka mpelekwe
Wacha niwapeleke hospitali. Haina shida.
Watoto ni kuongeleshwa, siku mleve mnamlea ati baba nani. Mtoto muongeleshe vizuri.
Wacha niwapeleke. Kwa nyumba ya.
Sasa hii ni mambo gani?